Kuna miundombinu ambayo tumeshaanza kuifanya. Kutengeneza miundombinu, tumetengeneza boti ya kisasa ya kioo. Lakini sasa hivi hata tunavyoongea sasa hivi tayari tumeshaanza kujenga kituo kikubwa cha ambacho kitakuwa kinatoa taarifa zote za utalii wa sisi tunaita ni ukanda wa Kilwa Selous, lakini hasa hasa itakuwa imebezi hapa Kilwa. Hapa tulipo Kilwa Kisiwani, hiyo tunaita hiyo nyumba ni tourism lounge kubwa kabisa ambayo itagharimu zaidi ya mamilioni ya hela, inaendelea kujengwa na itakamilika mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hiyo ni moja ya miundombinu. Lakini vile vile sambamba na huo uwekezaji huo wa tourism lounge ambako itaenda kutoa information zote za Kilwa, tunatengeneza bandas. Hizi bandas ni nyumba maalum za kisasa kabisa, lakini ambazo zinazoendana na masharti ya UNESCO katika uendelezaji wa hii miji mikongwe. Kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba hii miji mikongwe tunavyoiendeleza tunabanwa au tunaelekezwa na sheria za UNESCO kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunatunza uasilia kama ulivyo. Kwa hata hizi bandas ambazo tunazitengeneza sasa hivi, ujenzi unaendelea, ambao wenyewe mwezi wa 12 utakamilika. Kwa mwezi wa 12 kwa mara ya kwanza hapa Tawa au hapa Kilwa tutakwenda kuwa na bandas za wageni ambazo zimetengenezwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori. Kwa hiyo ni mwanzo tu, tutatengeneza bandas ambazo tunasema ni nyumba moja lakini yenye banda mawili. Kwa tutatengeneza mabanda matatu, kwa kutakuwa na mabanda 6.
Hawa wageni wanaweza wakapata fursa ya kuwekeza kwenye hifadhi zetu, hifadhi zinazosimamiwa na mamlaka. Lakini kupitia wao tunaamini kwamba watatumika kama mabalozi, wanarejea kwenye nchi zao, lakini wameona uzuri wa Kilwa, wameona vivutio, wameona maeneo ya uwekezaji. Kwa hivyo tunategemea kwamba wataporejea kwenye nchi zao wataweza kuiuza Kilwa, kueleza habari njema za Kilwa, vivutio vya utalii na maeneo ya uwekezaji. Ina maana kwamba tunategemea kupata wawekezaji wengi ambao wataingia ndani ya hifadhi zetu kuwekeza kwenye maeneo tajwa, maeneo kama nilivyoyaelezea, uwekezaji wa hoteli, lodge, pamoja na campsite na aina nyingine ya uwekezaji sawa na matakwa ya uwekezaji wenyewe. Lakini pia tunategemea kwamba kupitia ujio hawa wageni tutapata ongezeko kubwa la watalii. Kama nilivyokwisha kusema, hawa ni watu wenye mtandao mkubwa wa watalii. Wana uwezo wa kutuvutia au kutukaribishia watalii kutoka kila kona ya Tanzania. Kwa hivyo, na kwa kuwa wana uzoefu mzuri kwenye hiyo tasnia ya ku organize hizi trip kwa ajili ya watalii, tunategemea kwamba watalii wengi watamiminika ndani ya hifadhi ya Kilwa.
Africa is big. Huh? It's like when people say me, okay, Europe is all the same. No, it's not all the same. You are different people. Me, I'm very different than Bulgaria and other places. So here as well, because if you go in the northern part of Africa, you can see desert, you can see people completely different. If you go in the west part, it's not an animal travel, it's a ethnical travel, most part of them. If you go to the south, it's different again. So I think really Tanzania, it can be a complete, okay, because you have all, really. I think it, because you have nature, you have animal, you have ethnical travel, and you have also cultural. So this is more than other countries. My plan is go back, okay, and start to work on this. I was planning this already before to come, looking for new itineraries. And so this is what I'm going to do, to create new itineraries. A new itinerary at least, can be two here. Look, listen, a short one, long one. It's not just beach, because my people doesn't come around the world just for the sea, okay? It must be a travel where they learn something with some days at the beach. But at the beach, they don't stay at the beach line for 3 days. They know they need to do something, and this is a perfect solution.
Tanzania!
Unforgettable.
Tanzania!
Unforgettable.